Mawakili wanapaswa kuheshimu taratibu za mahakama. Hawapaswi kutumia vyombo vya habari kuingilia au kuathiri mwenendo wa shauri lililo mbele ya mahakama. Mawasiliano kuhusu shauri yanapaswa kufanywa kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni za maadili ya mawakili na maelekezo ya mahakama. Mahakama inakumbusha kwamba mwenendo wa mashauri unapaswa kuendelea kwa namna inavyohakikisha haki na uadilifu wa mchakato wa mahakama. Hayo ni baadhi ya maudhui yaliyomo katika tangazo la Mahakama ya Tanzania lililotolewa tarehe 12 Agosti mwaka 2026 likihusu mwenendo wa mawakili katika mawasiliano yao na vyombo vya habari. Tangazo hilo pia linarejea tangazo la serikali namba 118 mkwaju 2018 pamoja na ibara ya 30 1 32 D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. MwanaKwetu aliposoma tangazo hili hakukimbilia kulihukumu. Alikaa chini na kujiuliza maswali kadhaa, maswali ambayo anaamini yanaweza kusaidia kujenga mahakama yetu na kuiboresha namna taasisi muhimu inavyowasiliana na wananchi. Jamani, kama nia ya mtoa tangazo ilikuwa ni kuwaelekeza mawakili kuhusu mwenendo wao mbele ya vyombo vya habari, swali la kwanza linalojitokeza lenyewe, kwa nini mahakama ilichagua kutoa tangazo kwa umma badala ya kuwasiliana moja kwa moja na kundi linalolengwa, yaani mawakili? Hili si swali la kubeza, ni swali la namna bora ya kutumia mifumo ya mawasiliano iliyomo ndani ya mahakama, kwa sababu kwa Mtanzania wa kawaida marejeo kama tangazo la serikali namba 118 mkwaju 2018 na ibara ya 30 1 na 2 pamoja d cha katiba si mambo anayofahamu kila siku. Mwananchi wa kawaida akiona tangazo kama hili anaweza kujiuliza, ili serikali gazeti namba 118 mkwaju 2018 linasema nini? Ibara hii ya katiba inahusu nini na inahusianaje na jambo hili? Ili kupata majibu atalazimika kwenda kuzitafuta nyaraka hizo, kuzisoma na kujaribu kuzielezea. Hapo ndipo MwanaKwetu anaona kuwa jambo la kujiuliza namna taarifa ilivyowasilishwa kwa walengwa na kwa umma. Mahakama ya Tanzania tayari ina mfumo mbalimbali ya mawasiliano na wadau wake, ikiwemo mfumo wa e-wakili. Ikiwa ujumbe unawalenga moja kwa moja mawakili, kwa nini wasingepewa maelekezo haya kupitia njia rasmi zinazowafikia moja kwa moja? Kwa mfano, kama mahakama inataka kuwaambia mawakili wote na wadau wengine wa mahakama, inaweza kutumia mifumo rasmi kuwafikishia ujumbe huo walengwa wake. Alafu kama kuna sababu ya kuwajulisha wananchi, taarifa kwa umma inaweza kutolewa kwa namna tofauti, kwa lugha inayomwelekeza mwananchi kuhusu jambo hili na umuhimu wake. Hapo ndipo tunapofikia swali lingine. Je, hili ni tangazo kwa mawakili au kwa umma? Kama mahakama iliona suala hili lina maslahi mapana kwa umma, basi kulifanya liwe wazi kwa wananchi kunaweza kuwa na mantiki. Lakini kama walengwa wakuu ni mawakili, MwanaKwetu anauliza, kwa nini taarifa hii isiende kwanza moja kwa moja kwa mawakili? Na zaidi ya hapo, je, kuchapisha taarifa kama hii kwa umma kunaweza kutafsiriwa tofauti na wananchi ambao hawajahusika kabisa na mashauri ya mahakama? Tusisahau kwamba mahakama si kwa ajili ya mawakili pekee, ni mahali ambapo wananchi huenda kusikiliza kesi za ndugu zao, kutoa ushahidi, kufuatilia haki zao na kutafuta huduma za kisheria. Kwa hiyo kila neno linalotoka katika taasisi linaweza kutengeneza mtazamo fulani kwa jamii. Kwa nini msajili asitumie njia rasmi za mawasiliano na mawakili?
MwanaKwetu.
MwanaKwetu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here? Husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, What do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. Huh? No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Majengo, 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 majengo sendi tena, majengo sendi tena, majengo sendi tena, kuna ndege za mitambo. Majengo sendi tena, majengo sendi tena, majengo sendi tena, kuna ndege za mitambo. Moyo wangu wanituma mema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba bila moyo kunituma. Moyo wangu wanituma mema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba bila moyo kunituma. Harambee, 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 tuchange pamoja. Harambee, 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 tuchange pamoja. Majengo sendi tena, kuna ndege za
Hapa MwAnA kWeTu anauliza swali lingine la kiutawala. Kama walengwa ni mawakili, kwa nini ujumbe usipelekwe moja kwa moja kupitia njia rasmi za mawasiliano zilizopo kati ya mahakama na mawakili wao? Na kama kulikuwa na umuhimu wa taarifa kufika kwa umma, kwa nini kitengo cha mawasiliano cha mahakama kisihusishwe katika kuiandaa kwa lugha ya taarifa rasmi kwa umma? Hili si swala la kutafuta nani wa kulaumiwa, ni swala la kutumia kila mtaalamu katika eneo lake la utaalamu. Msajili ni msajili, afisa habari ni afisa habari. MwAnA kWeTu anaamini kwamba taasisi kubwa kama mahakama haiwezi kuwa na tatizo la wataalamu ikiwa kuna maafisa waliobobea katika mawasiliano ya umma, uandishi wa taarifa, mahusiano ya umma na usimamizi wa taarifa za taasisi. Ni busara taaluma hizo zitumike ipasavyo. Msajili ana wajibu wake, jaji ana wajibu wake, hakimu ana wajibu wake, mhasibu ana wajibu wake, afisa manunuzi ana wajibu wake, na afisa mawasiliano wa mahakama ana wajibu wake. Hii ndiyo maana ya kutumia rasilimali watu kwa ufanisi. MwAnA kWeTu anauliza, au ukiwa ndani ya kuta za mahakama, jaji na hakimu ndio mhasibu, ndio maafisa manunuzi, ndio maafisa habari, yaani kila kitu? La hasha, kila mtaalamu apewe nafasi ya kutumia taaluma yake.
Someone to care, someone to share lonely hours and the moments of despair. To be loved, to be loved, oh, what a feeling. To be loved.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Many Catholics are like that. They won't speak for Christ. They won't come out in public. Then when evil people have captured the day, they go like Nicodemus at night and begin to pray. But prayer, while remaining very important, does not replace your positive action. They must go together. There must be witness to Christ by all of us. The bishop will give his witness, the priest will give, but also the lay people. For example, suppose there is a program over the television on contraception and abortion. If a cardinal from the Vatican speaks and said contraception is not correct because it is deliberate interruption of natural process which the individual started. So they are elbowing God out of it and making a mockery of God. And abortion is not right because you are killing an unborn human being. The Japanese rate a person's age as the date the person was born plus 9 months, because the person existed already before being born. A person has already 2 hands and 2 feet and can even cry on the day the person is born. If the bishop makes that argument over television, all right. But there is also Mr. XYZ and there's Mrs. John. And she comes over the television and makes the same argument. Which one do you think will convince the people more? That of the bishop? No. They will say, of course, that is what we expect these Vatican people to say. They don't understand. But if it is a lay person who makes that same argument with conviction, who is with them in the rough and tumble of daily life, then they see that Christianity can actually be practiced. That means the witness of the lay person can convince in the public sphere more than the witness of a nun or even Mother Angelica or Pope Francis or even John Paul II. Because they say, well, that's what we expect him to say. So it is important. Evangelization is therefore not reserved to priests and religious. It is for all the baptized. Those are reasons why the lay apostolate is urgent.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hili si jambo dogo kama tunataka mahakama iwe imara. Mtu anaweza kusema, MwAnA kWeTu, kwa nini unaleta mjadala mkubwa kwenye matangazo moja tu? MwAnA kWeTu anasema kwa sababu taasisi hujengwa na vitu vidogo vidogo vinavyofanyika kila siku inakwenda kwa Mungu. Mahakama itaheshimiwa si kwa majengo peke yake, itaheshimiwa pia kwa namna inavyopokea kesi, namna inavyoendesha kesi, namna inavyowasiliana na wananchi, namna inavyowasiliana na wadau wake na namna inavyotumia wataalamu wake. Leo Tanzania inapitia maboresho makubwa katika sekta ya mahakama. Tunashuhudia ujenzi wa majengo makubwa makubwa, maboresho ya huduma na uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya mahakama. Fedha hizo kwa sehemu kubwa zinatokana na rasilimali za taifa na mikopo ambayo hatimaye taifa hili linapaswa kuilipa. Anayelipa mikopo hiyo ni nani kama sio mwananchi wa kawaida, mimi, wewe na yule? Kwa hiyo wananchi wana haki ya kuangalia si majengo pekee, bali pia utendaji wa taasisi ndani ya majengo hayo na namna wananchi wanaitazamaje hiyo taasisi kwa kila kitu inachofanya. Tusimuelewe vibaya MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu hasemi mahakama isitoe taarifa kwa umma. Kinyume chake, mahakama inapaswa kuwa na mawasiliano bora zaidi na wananchi. Lakini anachouliza ni nani anapaswa kuandaa taarifa hiyo? Inapaswa kuwafikia nani na kwa njia gani, kwa lugha gani na kwa wakati gani? Haya ni maswali ya msingi katika taasisi yoyote inayohudumia umma. MwAnA kWeTu anaomba jambo moja pia lieleweke. Waandishi wa habari wanapokwenda mahakamani hawaendi hapo kwa sababu wanapenda kutembea ndani ya kuta za mahakama na majengo ya mahakama. Hawaji hapo kwa sababu wanafurahia kukanyaga vizimba vya mahakama. La hasha, wanakwenda kwa sababu kuna jambo la umma linalohitaji kufahamishwa kupitia mahakamani. Kuna wananchi wengi ambao hawawezi kufika mahakamani kutokana na sababu mbalimbali, umbali na hiyo mahakama ilipo, ugonjwa au kukosa pesa za kufika hapo. Kwa kuna ndugu wanasubiri kujua kinachoendelea dhidi ya ndugu yao ambaye ni mtuhumiwa tu kabla mahakama haijamtia hatiani. Kuna wananchi wanaotaka kufahamu namna haki inavyotendeka mahakamani. Hivyo mwandishi wa habari anapokwenda mahakamani mara nyingi anabeba jukumu la kupeleka taarifa kutoka mahakamani kwenda kwa wananchi ambao hawakuweza kufika hapo. Wakili ataongea na vyombo vya habari kwa sababu jamii ina kiu. Kama hoja ni kanuni zifutwe na majaji waongee na jamii, maana jamii ndiyo mwenye mali. Kwa nini wawekewe kizingiti? Kuwekea kizingiti jamii kunaweza kusababisha mahakama kupunguziwa hata bajeti. Wananchi wanaweza kusema sasa hii nusu ya bajeti ya mahakama iende katika kupambana na uhalifu, pesa hizo wapewe vijana ili wasishiriki katika uhalifu. Kwa kinaweza kikafanyika kitu kama hicho, ni maamuzi tu ya bunge litakavyokuwa limeamua. Na vijana wanaokuja sasa hivi ni wakali, wanaweza wakaamua hicho, mahakama yakabaki majengo tu na mahakama ikawa kama sehemu ya usuluhishi tu kwa kesi zile za kawaida, ambapo wafungwa wengi wanatokana na kesi za kawaida na kuonekana kana kwamba mahakama haipo kwa ajili ya jamii. Ndiyo maana mahakama na vyombo vya habari vinahitaji kujenga uhusiano wa kikazi, wa kuheshimiana, wa kuaminiana na kidugu. Kama mahusiano ni ya kidugu, kwa nini tuwekeane kizingiti cha taarifa?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni Niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma bila matatizo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anaamini kuwa mahakama ya Tanzania inapaswa kuendelea kujenga udugu, ujirani na mapenzi mema na wananchi. Heshima ya mahakama haijengwi kwa ukimya wa wananchi. Kwa nini unauwanyima wananchi taarifa? Wao ndio wenye mahakama, wao ndio wanakulipa kodi, wao ndio wanasababisha uweze kulipwa mshahara. Inajengwa na wananchi, na hili linajengwa kwa wananchi kuelewa kinachofanyika, kuamini kwamba haki inatendeka na kuona kwamba taasisi yao inawaheshimu. Kwa hiyo kila taarifa inayotoka mahakamani iwe na nafasi ya kujenga uaminifu, si kuongeza hofu, chuki na malalamiko. Na kila mtaalamu ndani ya mahakama apewe nafasi kwa kutumia taaluma yake kwa manufaa ya taasisi. Vinginevyo maafisa habari warudishwe, wapangiwe taasisi nyingine, wasifanye kazi ndani ya mahakama. Maana tunashindwa kutofautisha kati ya msajili wa mahakama na afisa habari wa mahakama. Afisa habari ndiye anayezungumza na vyombo vya habari, ndiye anayetoa taarifa kwa umma. Msajili asajili kesi. MwAnA kWeTu anaamini kuwa kama idara au kitengo cha mawasiliano cha mahakama kitahusishwa kikamilifu katika taarifa zinazolenga umma, lugha ya taarifa inaweza kuwa rafiki zaidi kwa wananchi bila kupunguza uzito wa mahakama. Taarifa zinatoka kwa kama kutisha wale watu wanaona. Natisha kwa nini? Mamlaka yale ni kwa sababu watu wameamini kwamba ndio wamekupa mamlaka. Kwa wenye mamlaka ni wananchi. Hawa maafisa habari ndani ya mahakama wamesoma na wanahabari. Hao vyuo vikuu ni ndugu zao, kwa wanaongea vizuri. Kwa taarifa zitolewe na maafisa habari, watakuwa wanazungumza na ndugu zao vizuri na wasiwekewe vizingiti, wafanye kazi yao vizuri. Hili si shambulio kwa mahakama. Wanahabari sio wahalifu, ni swala la kujenga, ni swala kutoka kwa wananchi, ni swali kutoka kwa mwananchi anayetamani kuona mahakama ya Tanzania ikiwa imara, yenye heshima, yenye uwazi na yenye uhusiano mzuri na wananchi na vyombo vya habari. MwAnA kWeTu anaamini kuwa mahakama imara hujengwa si kwa sheria, masheria mengi, makaratasi mengi, hapana, majengo makubwa makubwa mazuri, hapana, bali pia kwa mawasiliano yenye weledi, uwazi na heshima kwa wananchi.
Well, I'm on the rock, and then I take a stock. I had to run like a fugitive to save the life I live. I'm gonna be iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion in Zion. Iron lion Zion. I'm on the run, but I
Ikiwa walengwa ni mawakili, wafikiwe kwa njia inawahusu moja kwa moja. Ikiwa umma unapaswa kufahamu, taarifa itolewe kwa lugha inayoeleweka kwa ushirikishwaji wa wataalamu wa mawasiliano. Vizingiti havina maana. Tuheshimu mahakama, lakini pia tuiulize kwa heshima, tuijenge pamoja, vinginevyo tunaibomoa tu.
I'm on the rock. Till your papa check a stock.
Wetu upo. Kumbuka, msajili ni msajili, afisa habari ni afisa habari, wataalamu watumike ipasavyo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.